Naam, katika pita pita za kwangu, penda msikilizaji, napomalizia awamu hii nikafika katika maeneo kadha wa kadha, na kidogo niruhusu nianzie katika eneo la kule Sotik, ambapo basi kule lajulikana kama Gelegele, Gelegele Sotik, watu wa kule wanaelewa eneo hilo, ambapo basi kuna jamaa mmoja hapa alikemewa na ndugu zake kwa kumweleza mkewe siri za mkutano waliofanya kama wanaume wa boma. Na duru zinasema kwamba mkutano huo uliitishwa baada ya hofu kutanda kuwa mmoja wao anatawaliwa sana na mkewe hadi akawa hana sauti katika masuala muhimu. Nasema kwamba yani amekaliwa chapati nini? Kwa hivyo wakafika mahali wakasema kama wandugu, wacha tukutane angalau tuweze kusaidia mwenzetu. Naye pia hata baada ya kukutana wamsaidie. Akaenda kuambia mke wake, akasema unajua walikuwa na kudiscuss wewe. Ai, ya kweli ni chapati ama sisemi kitu. Haya yalifanyika wapi? Eneo la Sotik kule. Kwa mtu kama huyo unamsaidiaje? Lakini je, katika ndoa lazima watu wakaliane tu. Kalia mwenzako naye ukalie, ndio maisha yaendelee vizuri. Kuna pahali basi inabidi akubali yale umesema na pahali mengine ukubali yale amesema. Anyway, hayo basi wacha tuachane nayo. Nikavuka mpaka kule eneo la Sinoko kule Bungoma, ambapo nilipofika kule Bungoma, anasemanga wenyeji Bungoma, anasemanga Bungoma, nipeko kitu kitoko. Sawa. Kule Bungoma kuna wanadada wawili ambao kuna mwanadada pale ambaye basi aliweza kuwashangaza wengi alipoapa kuwa wazazi wake hatawapatia mahari yake kwa sababu walimlazimisha aolewe. Wazazi wanafika mahali, unajua kuna watu ambao inafika mahali inabidi tuwape pressure. Mtu kama huoi, umekaa sana, miaka inasonga, inabidi upewe pressure. Kwa hivyo wazazi walipoamua kupatia huyu mwanadada pressure, kumbe ni Slay Queen, akataki kuolewa. Akasema mimi mahari yangu hamtaiona, wakati nitataka kuolewa ndio nitaolewa, acha niende mjini. Sasa wewe unaringia wazazi wako na hao ndio wamekulea, hata nguo umevaa labda ni hao ndio wamenunua, alafu unawaringia. Hey, asi. Aya, yalifanyika kule Sinoko. Nimalizie kwa ajili ya muda basi, nimalizie eneo la kule Machanga kule Embu, eneo linajulikana kama Machanga, ambapo si kisanga kilitokea hapa majirani wawili waliporukiana kupigana, mmoja alipogundua mwenzake alimpatia mke wake pesa akasukwa. Itakuwaje we mwanaume umetoka nyumbani? La, sijui wanaume aina, kuna wanaume aina hii. Mama amekuitisha pesa za kwenda salon ukakataa. Mama akakuitisha ukakataa. Alafu unaporudi unapata hey, mama ametengeneza style moja ya nywele very expensive nzuri kabisa. Ukiangalia ukifanya uchunguzi wa kwako hivi unagundua pesa hizi alipewa na mzee huyu jirani. Utadu? Makosa ni huyu mwanaume ambaye alikataa kupatia mke wake pesa za nywele, ama ni huyu mwanaume mwingine jirani ambaye alipatia mke wa jirani pesa za nywele? Shida iko wapi? Lakini wewe ulikataa mwanzoni. Anyway, nakwambia walishikana mundu kumundu, ndio ukajua wanaume ni wanaume. Sasa walipopigana hivyo walisuluhisha, walibomoa nywele? Hapana. Alimpatia mke wake pesa? Hapana. Tabia chwara. Anyway, ni katika takataka za kwangu mpendwa msikilizaji. Ni wapo bila shaka unalote semezana nami kwenye SMS inakuwa vyema zaidi. Make sure umesubscribe kwa hii channel moja kwa moja. Subscribe pale inakuwa vyema zaidi. Victor Mandala, subscribe for more.